Kizazi hiki kinachoitwa cha teknolojia au wengine wanasema Gen Z, hawatakubali kuendelea kukaa kwenye ukoloni, hawatakubali kusoma alafu kuacha kazi.
This generation won't pass. The generation of technology, Gen Z. They won't accept to stay in colonialism. They won't accept.
So the leader, we must change, we must change.
Lazima tubadilike.
Kwa sababu majira haya sio ya ukandamizaji tena.
Because this season is not of the oppressor again.
Majira haya ni majira ya kuliombea taifa na kizazi hiki.
This season is a season to pray for the nation and generation.
If we don't change, yale mnayotisha yatatokea vile vile, kwa sababu hawa watu hawana tena uwezo wa kuhide, kuzuia, kwa sababu ndani pameshakuwa na hasira ya kipepo na hasira mbaya sana.
Tusipobadilika, what you threaten with shall happen the same. Because these people, they don't have capability to hide, to block. Because within, there is demonic anger and evil anger.
Kwa hiyo kutengeneza fear, maneno ya vitisho, kuwatisha watu, ndo mnazidi kuwaongezea hasira watu.
So you make up fear, the threatening words to threaten people. You continue to increase the anger upon people.
Sasa hivi ushauri wangu ni kwamba kila jukwaa ambaye kiongozi yoyote anasimama kunena, kwa sababu maneno ni roho, yaliyokuwa presented zaidi ni chuki, ni uhamasishaji, ni magomvi, ni hasira.
My advice right now is that every platform that any leader stands up to speak, because words are spirit that are presented is in anger. It is anger and strife.
Ile ni roho inatengeneza sumu ndani ya watu.
It is a spirit that is made up and poison within people.
Sasa ili sumu iondoke inahitaji vitu vichache: upendo, fadhili, uaminifu.
That the poison lives, it needs a few things: love, kindness, faithfulness.
Watu waanze kufundisha upendo, waanze kuhubiri amani.
That people start teaching love. They start preaching peace.
Wanapopanda wasitumie ukali, waanze kuambia jamani, kila kitu kitakuwa sawa, watengeneze amani ili taifa letu.
When they stand, they don't be harsh, and they tell them everything will be okay. They make the peace of the nation.
Na baada ya hapo, that evil temper, ile temper itashuka na taifa litakaa sawa.
After that, hasira hiyo mbaya, it will come down, and the nation will be okay.
Lakini wakiendelea kufanya mabavu na kupiga na kuattack na kuinua vitu, watch and pray.
But if they go on to be harsh and to attack and to rise up things, watch and pray.
29th, you will see what happened.
Tarehe 29 utaona kitakachotokea.
If you not change the rulers,
Tusipobadili katika utawala,
if you are not change our behavior are the rulers of this country,
kama hambadiliki tabia zetu kama watawala wa taifa hili,
msije mkanilaumu.
don't come to blame me.
Anza kufundisha amani, roho ya upole.
Start to preach peace, the spirit of politeness.
Mtoto aliye mtukutu abadilishwi kwa kumpiga.
A child that is stubborn is not turned by striking them, is changed by negotiating or talking in a polite language with love, and the child will change.
Mtoto aliye mtukutu anabadilishwa kwa mazungumzo in a polite language with love, na mtoto anabadilika. Lakini mtoto akishaingia kwenye bangi, unavyozidi kumpiga ndivyo anakimbia kwenye bangi.
When the child gets into drug addiction, when you attack them, that's when they run into drug addiction.
Lakini ukikaa naye kwa utaratibu, anaacha bangi.
But if you go with them politely, they leave it.
What is my message? God bless you.
Huo ndio ujumbe wangu.
Thank you Lord.
Mungu awabariki. Asante Bwana.
Na sababu ya kumtafakari Mungu
Everybody has a reason to meditate on God.
na ukaona ni muhimu gani unatakiwa kufanya mbele za Mungu, hasa katika nyakati hizi tulizo nazo.
And you see what you're supposed to do before God, especially in these moments.
Tunaishi kwenye nyakati za mwisho sana
We're living in the last days
ambazo unatakiwa kuomba, kufunga, lakini zaidi ya yote kukaa katika utakatifu, kujitakasa.
that you're supposed to pray, to fast, most of all, to abide in righteousness and cleansing yourself.
Mungu amekuwa akisema nami sasa takriban mwezi mzima, anawaambia waambie watu wajitakase, waambie watu wajitakase,
God has been speaking to me now for almost a whole month and say, tell people to sanctify themselves. Tell people to sanctify themselves.
waambie watu wajitakase.
Tell people to sanctify themselves.
Wakati Yohana Mbatizaji anakuja, aliwaambia watu tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia.
While John the Baptist was coming, he told the people, repent, for the kingdom of God is nearby.
Maana mimi nimekuja kuyatengeneza mapito ya Mungu, mapito ya Bwana yeye ajaye.
I have come to make up the path of the Lord, for he that is to come.
Hakuna kitu kibaya sana duniani.
There is no bad thing
Ulikuwa mtu mwenye kuheshimika,
in the world to be someone that is honored.
lakini siku zako za uzee zikawa siku za aibu.
But your old age, the ages that are small.
Wengine tunapokuja kanisani, unaweza ukaona kwamba mimi sina umuhimu wa kujiachilia mbele za Mungu, labda kwa sababu mimi ni mtumishi, mchungaji, mtendakazi fulani, kiongozi fulani.
Others, when you come to church, you say, how come I don't really list myself before God? Because I'm a minister, a pastor, an usher, a certain leader.
Lakini nataka nikwambie neno moja litakusaidia jioni ya leo, mchana wa leo.
I want to tell you a single word that will help you in this noon.
Hakuna aliye mkuu kuliko Bwana wangu.
There is no one that is greater than the Lord.
Siku tunazoishi ni siku za hatari sana.
The days that we live, they're dangerous days.
Nimekuwa kwenye maombi muda mrefu sasa,
I've been in prayers for a long time now.
nikafikiri nimemaliza maombi,
I think that I finished the prayers.
lakini nikashangaa juzi nashuka mlimani, nasikia, nikawa naambia vijana wangu kama utani, naambia nasikia Mungu ananiambia seventh time
But I was amazed. I came down from the mountain and I told Central Gentleman, I had God telling me the seventh time Within this year, that I must go back 7 times in that mountain before the year ends.
ndani ya mwaka huu. kwamba nirudi mara 7 zaidi kwenye ule mlima kabla mwaka hujaisha. Ndipo taifa la Tanzania,
The nation of Tanzania, for the workers, the citizens, the Church of Tanzania,
wafanyakazi, wananchi, kanisa la Tanzania ndipo litapata a purification,
that is when they'll get purification.
pure sanctification, kwa sababu dhambi imeshaota mizizi mikubwa sana kwenye taifa letu.
They'll get pure sanctification. Because it has already got great roots within our nation.